Kama Kiingereza imekupita, mwambie you are qualified. Mwambie unastahili. Alalabo, sema unastahili. Sema amina. Huenda ikawa watu walikuput off. Walikurushia mkono. Wakakurushia wakasema hii hakuna. Lakini nimekuja na habari njema leo hii kwa jina la Bwana. Mradi umeokoka vizuri, mradi uko una uhusiano na Kristo Yesu, wewe unastahili baraka. Hebu nirahisishe hii maneno. Unastahili my friend kuwa na gari, unastahili kuwa kuponywa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuwa na nyumba bora, unastahili kuinuliwa. Ni wewe, hakuna mwingine. Sema amina. Somebody say amen. Hallelujah. Hebu shika kifua yako, sema kila hukumu ya saitani ishindwe kwa jina la Yesu. My friend, kama Mungu karuta kayanda, kama Mungu anakuta mwizi wa pesa ya county council ya Jericho anaitwa Zakayo, anaitwa Zakayo. Jamaa huyu wa county council alikuwa county council ya Jericho. Hii jamaa ameiba pesa yote ya county council ya Jericho, na Mungu akakutana na Yesu akapokea, akamstahilisha. Watu walisema Yesu anakula kwa mkora, anakula kwa mtoza ushuru, lakini Yesu alipata kibali kwa Yesu na Yesu akambariki akiwa mwishi. Hata wewe haijalishi hali yako siku ya leo, Bwana amekupenda, Bwana amekustahilisha katika jina la Bwana. And by the way, the reason why Jesus died is because of you. Alabakosata. Sababu ya Kristo kufa msalabani ni kwa sababu yako. Sema amina. Sema asante Yesu. Geukia msa mwambie mjira patia haifai, mwambie jirani. Wacha kuniangalia na hiyo macho yako. Ninastahili baraka yote. Somebody shout hallelujah. Ninastahili balabu shalaba. Ninastahili kwa jina la Bwana. Ninastahili kuingia kwa television. Ninastahili kukanyanga mataifa. Ninastahili mbele za Bwana. Ninastahili kuwa milionea. Ninastahili kuinuliwa. Ninastahili kuwafanya harusi. Ninastahili kupokea uponyaji. Ninastahili, ninastahili. Somebody shout hallelujah. You are qualified by the blood of Jesus. Umestahilishwa na Kristo. Sema amen. Nilipojua hiyo siri shetani hakuninyanyasa tena. Na mwanadamu hataninyanyasa tena. Sema amina. I am qualified. Hebu sema I am qualified. Unajua uzuri ya huyu Jehova, sister.